DNA, sema DNA.
Walikuwa waratibu wakuu wa kisiasa wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Bwana Godfrey Kinoti na Barrack Muluka, baada ya kuhusika pakubwa kubuni muungano wa Kenya Kwanza na kuvunjwa kwa chama cha ANC ili kijiunge na chama tawala cha UDA, wameibuka tena na kuzindua jina jipya la chama cha kisiasa Democratic National Alliance Party DNA.
Kila mahali unaenda ujue kwamba DNA ya Kenya lazima ibadilishwe.
Kinoti amewarai wanachama waliohudhuria hafla hiyo katika eneo la Westlands jijini Nairobi kuanza usajili wa wanachama wapya kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Mtu amejua kwamba DNA ya nchi inaenda kubadilika, ile ya wizi inatoka, ile inakuja kuongoza inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Miezi michache iliyopita, chama cha ANC kinachohusishwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kilivunjwa ili kijiunge na chama tawala cha UDA. Rais William Ruto akitaja hatua hii kuwa ni ya kumaliza siasa za kikabila nchini.
A stronger party will help us deal with the challenge of ethnicity.
You as my brothers and sisters in ANC, it is not practical for me to have candidates again against the president.
Aidha, kwenye hafla ya uzinduzi wa chama cha DNA, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alitumia fursa hiyo kukiri kuwa muungano wa Azimio la Umoja umesambaratika. Hii ni baada ya chama cha ODM kuanza kushirikiana na serikali.
When our friends in ODM openly signed agreement with Kenya Kwanza outside Kenyatta Conference Center, in my view, that marked the end of Azimio. But we will respect each other's choices. Choices have consequences.
Kalonzo pia alikejeli ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya, akidai kuwa rais anatumia rasilimali ya umma kuwarai wakazi kujitokeza kwenye mikutano yake eneo hilo.
We are not living a normal situation. What with a whole president who is supposed to be sitting in State House and working takes state money from state coffers to go and bribe people everywhere.
Hayo yakijiri, siasa za eneo la Magharibi zinaendelea kupamba moto, huku sasa eneo hilo likisajili vyama kadhaa vinavyolenga kutumiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kati tu ya vyama vya kisiasa vinavyohusishwa na eneo hilo ni kile cha Ford Kenya kinachoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, DAP-K chake Eugene Wamalwa na DNA kinachohusishwa na wandani wa karibu wa mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.